Inasikitisha sana. Yaani sio siri. Mnanitia mashaka, mnanitia wasiwasi. Kwani babako anakuwa hivi? Yaani kusema kweli ananichanganya sana. Na kama kweli babako ndio kalifanya hili jambo, hapana.
Vipi, mbona mizozo wewe na mwanao? Kuna shida gani?
Ni afadhali tu ulivyokuja mume wangu. Maana ili swali wewe ndio unatakiwa ulifumbue na yaani wewe ndio una majibu na ili swala ambalo unaliuliza hapa na nilikuwa nalo. Nashindwa kuelewa. Kuna kitu nimeongea na Kengele hapa ananiambia wewe ndio ulomwagiza. Huu mfupa unamwagiza mtoto anakuja kuweka ndani. Na unajua kabisa katika imani yetu mifupa ni najisi, ndani inafuata nini?
Ni kweli huo mfupa nimemtuma mimi. Na dhumuni la kumtuma ni kwa sababu ya kinga. Na hiyo kinga ni ya wote hapa, familia nzima. Si kwamba ni ya kwake au ni ya kwako wewe.
Hivi mume wangu, ili jambo la kuchukua mifupa kwa ndani unaona liko sahihi? Mimi ninachojua kama kweli una nia ya kinga kuanzia nyumba yetu mpaka familia, watakiwa waende ukatafute mashehe wasome albadili. Yaani likumutu albadili hapa kisawa sawa, dua ndio litakuwa liko sawa. Huwezi kuniambia uchukue mifupa uweke ndani kinga. Kinga ya design gani? Uliona wapi? Huo ni ushirikina. Hakuna kitu kama hicho kwa kweli.
Sikiza nikwambie mke wangu. Kuna majukumu mengine niachie mimi kama mume mwenyewe niyafanye.
Mwanamke wako amesharudisha fahamu. Na ulichokiona huko ndani, uendelee kufunga huo mdomo wako. Ukithubutu kuongea chochote na kuua.
Jamani, kweli uchawi upo, kikikukuta ndo utawajua people. Yeah. Na mimi nataka kuiona pepo, Mungu Baba niondolee mapepo. Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama e kiraka.
Na wewe ya kwako ambayo inakuhusu wewe mke utayafanya. Nimeshakueleza huu mfupa ni kwa ajili ya kinga. Nadhani unafahamu kwamba tunavyoishi mimi na dada yangu Nyangemba. Na tuna mtoto huyo hapa. Mambo mengine tunatakiwa kuyaepusha sisi wenyewe. Kwa hiyo sio kwamba sina akili ninachokifanya.
Sio kama mimi nakupinga au labda nataka kubishana na wewe. Hapana, ila kwenye majambo mengine lazima na mimi niongee, na sauti ya mwanamke lazima isikilizwe. Mume wangu, Kengele ni binti yangu. Natakiwa nimfundishe kazi za nyumbani, kupika, kupakua na kufanya kazi nyingine. Hapo alipo ameshakuwa na miaka michache tu kukaa naye hapo nyumbani. Atakiwa ende kwa mumewe, atakuwa hajui kazi yoyote, nitakwenda kutukanwa mimi kama mzazi. Na angekuwa wa kiume mimi huyo, ningekuacha ukavue naye, uende naye si kwenye ukonda daladala, si ukachimbe madini. Mimi ningemwacha, lakini ni wa kike, ndio maana nampambania. Lakini ujeuri wote anaofanya kwa sababu unamkumbatia. Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa.
Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama e kiraka. Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama Jama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea KIRAKA na mama ye KIRAKA.
Shami, pole mwanangu.
Hai.
Vipi lakini unavyojisikia sasa?
Alhamdulillah mama, najisikia vizuri.
Shami, mke wangu, umepatwa na nini mpaka umepoteza fahamu hivi?
Kiukweli nachokumbuka mara ya mwisho ni sina kumbukumbu nzuri, ila nafikiri nikikaa sawa na nikikumbuka nitawafahamisha.
Musa, nimeshika kacha ulionipatia kama zawadi. Kiukweli nimekukumbuka sana. Njoo tucheze.
Asante, nitakufunga sana.
Una hakika utanifunga?
Ndiyo.
Aya, shika tucheze.
Hapana, haijanileta hilo. Nimekuletea hii hapa zawadi ya kacha.
Oh. Asante sana kaka Musa. Nimeipenda sana hii zawadi.
Dadangu Ruby, nimekuletea hiyo zawadi ya kacha ili uweze kunikumbuka, maana siku zangu za kuishi zinaelekea ukingoni.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Muda ukifika utanielewa. Jamani dada, visamvu vya leo vigumu.
Ila wewe naye ni mvivu. Hebu twanga hicho kisamvu. Kisamvu chenyewe kidogo tu hicho.
Dada, kichwa. Kichwa.
Wewe Musa. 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 Dada!
Ruby, kuna nini?
Musa alikuwa anatonga kisamvu pale lakini ameanguka.
Fanya nini? Hem, subiri, subiri.
Dada nini?
Ruby, Musa hemi.
Unataka kuniambia Musa amekufa?
Duniani tumekuja tembea, yani ni kukaa vikao kuniongelea ulalamishi tu. Limekuwa tatizo shida binti yako, ndo maana shika hata ujauzito, kumbe ndo mambo yako.
Shunda, sijui tukazungumzie pembeni chini ama hata hapa tu panatosha.
Kwani mazungumzo yenyewe yatakuwa ni ya siri sana? Au nahisi labda watu wakipita wanaweza kasikia? Tunaweza tukanyamaza tu watu wakiwa wanapita, alafu baadaye tunaendelea.
Mazungumzo ya leo sio kama ya siku ile. Mazungumzo ya leo kidogo ni marefu. Sielewi hata nianze wapi Shunda. Unajua kwamba niko kwenye matatizo makubwa sana. Yaani mpaka sasa hivi sijui hata nafanyaje. Mke wangu mpaka sasa hivi hajapona. Lakini pia nyumba ambayo ninayoishi naona kama sielewi. Kuanzia mtaani, watu ambao nakutana nao, lakini pia hata ndani mule kila siku maluelue. Hata mama mkwe mwenyewe ni kama mtu ambaye ana asili ya uchawi, sijui ni uganga. Ni kama simuelewelewi.
Binafsi sidhani kwamba huyo mkwe atakuwa ni mganga. Maana kama angekuwa ni mganga, hata baadhi ya wateja wawili ama watatu ungewaona pale wanakuja kutibiwa. Mbali na hapo, mimi nahisi ni mshirikina huyo mama. Na wewe kuwa makini sana. Nadhani anataka akutoe. Kwa sababu mama kumuua mwanae ni ngumu sana, ila kumuua mtoto wa mwenzake inaweza likawa jambo jepesi tu.
Mama, nilishindwa kuzungumza yale kipindi mume wangu yuko pale, ila ukweli ni kwamba nakumbuka kila kitu. Hivi mama, utaacha lini hayo mambo yako mama yangu? Hivi unajua wewe umri unaenda, Siku zinaenda mama yangu, wako ni wa kumrudia Mola wako. Vipi kama Mungu anakuchukua sasa hivi, bado unaendelea mambo haya ya kishirikina mama yangu? Unafikiri utapata nini huko mbeleni? Hivi mama, unajua mimi nilipotoka nje naingia ndani nilikutana na kitu gani? Nilikutana na msukule. Na msukule huyo kilichonishangaza zaidi ni Musa mtoto wa mjomba wangu mimi. Kwani mama unaamua kumfanyia hivyo Musa? Amekukosea nini jamani? Au kosa lake ni urithi alioachiwa na wazazi wake?
Shut up. Funga bakuli lako. Wewe nani wa kunizungumzia maneno kama hayo wewe? Unasubutuje kunyanyua mdomo wako na kuniongelea ujinga wako huo? Unajua dhambi wewe? Unaijua dhambi wewe? Ungekuja na mwanaume ambaye hujafunga naye ndoa hapa kwangu. Kumbuka, mimi ndio wa kwanza kuliona jua na mimi ni mama yako na nitabaki kuwa mama yako. Sasa hicho kinywa chako ukiendelea kunifuatilia, we mtoto wewe, tafunga huo mdomo wako huo. Na ulichokiona kibaki kwa siri yako. Nikisikia kwa mtu mwingine utanijua mimi nani. Tafunga huo mdomo wako.
Inawezekana kweli Shunda, kwa sababu hata mke wangu ameanguka ghafla na bila sababu. Lakini pia hata mimi nilipofika tu baada ya siku kadhaa nilianguka hivyo hivyo kama alivyoanguka mke wangu, na sikumbuki chochote kuhusu juu ya kuanguka kule. Kwa hiyo kuna vitu vinanichanganya kiasi cha kwamba sitamani tena kukaa pale. Akili yangu na mawazo yangu yote nawaza tu kurudi nyumbani, lakini siwezi kurudi nyumbani bila mke wangu kutibiwa.
Sikia nikwambie, yule ni mwanae, kumuua itakuwa ni ngumu mno. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nadhani pale ni kwao, we mwache endelee kubaki pale. Alafu wewe utafute namna ya kujengua, na maanisha kwamba wewe pale uondoke.
Sasa Shunda, hapo utakuwa unanitisha. Wazo kuu niliokuwa nimelifikiria, nilikuwa naomba unihifadhi hapo nyumbani kwako mpaka pale mke wangu atakapokuwa sawa na tuweze kurudi mjini. Lakini kuishi katika ile nyumba kwangu mimi naona kama ni mateso.
Machete, mzigo bado hujafika. Unaweza ukaniambia ni kwa nini?
Unajua aliyekufumba fumbo inamaanisha taki wewe kuelewa, na lengo langu mimi ni kuelewa. Unaponiambia mzigo haujafika unanichanganya. Una uhakika ni kwamba mzigo haujafika?
Kama ungekuwa umefika ningekuuliza. Na utambue kabisa ule mzigo ni wa gharama. Mle ndani ya boksi kuna milioni 400.
Sawa, milioni 400 hiyo na kitu. Nadhani kwamba yule pale bodaboda napafahamu mpaka napoishi, yani namaanisha kijiwe chake, na sijaona kama itakuwa shaga la baga la ndombolo ya solo. Acha nikamtafute
Fanya haraka.
Texas.
Ndugu yangu Bwana Kimoka, nakwambia jambo moja na la msingi, ishi nalo katika akili. Mshirikina yuko mbali kabisa na Mwenyezi Mungu. Sasa kama mshirikina anaweza akawa mbali na Mungu, wewe unakuwa vipi karibu naye? Hebu tafakari kwa makini sana. Kama umeweza kusema basi kama shida ni hifadhi, mimi nitakustiri. Kwa nini ndugu yangu nishindwe kukusaidia eh? Yaani nakuona una njaa alafu nishindwe kukupa tonge ambalo nimelibakisha mkononi? Ni lazima tu nikupatie na wewe utie chochote kitu tumboni. Mimi nadhani hilo limeisha. Na chengine, nastaajabu muonekano wako wa nje, nikiwa na maana ya mavazi. Haya si mavazi ambayo nimekuzoea wewe kuona katika muonekano huo. Bila shaka si yako, kwani umekuwa kama jokeri.
Shunda, umesahau kabisa kama mimi huko nimekuja na nguo moja. Si nilishakwambia kama huko nimekuja na nguo moja, na hizi nguo nilizovaa nimepatiwa tu pale.
Basi sawa, mimi nadhani nitakupatia mavazi ambayo kidogo utaonekana kuna muonekano mzuri. Sawa sawa ndugu yangu. Basi sawa, mimi nadhani tumeelewana. Acha mimi niondoke kazini. Baadaye nitakupigia simu. Nadhani kila kitu kitakwenda sawa.
Sawa, hamna shida. Nashukuru sana ndugu yangu.
Wewe mjomba. Kumbe unaishi hapa. Vipi kuhusiana na mzigo wangu uliokupatia, mbona hujafika? Na mnajiita vijana kwamba mnatumia mkongo wasichana kuwafikisha.
Kwanza afadhali umejileta mwenyewe. Sura yako naikumbuka. Wewe ndo uliniletea boksi pale kijiweni kwangu, ukanitafutia majanga mie. Baada ya kupeleka boksi sehemu ambayo umeniagiza, kwanza namba niliyoipiga ilikuwa haipatikani. Nikasema haka boksi la sela hili, hata kwa niangalie keka kitu gani. Baada ya kufungua boksi nakutana na maiti ya mtoto. Wewe bwana mkubwa una roho mbaya, haki ya Mungu. Yaani mtoto umemkunja, umemminginya minginya, haki ya Mungu jamani, wewe sura yako na roho yako iko sawa sawa.
Mbona umebadilisha nguo kwa haraka namna hiyo? Kuna sehemu unataka kwenda?
Hapana mume wangu. Umekariri tu kuanzia asubuhi mpaka jioni mimi nashinda na nguo moja. Leo nimeamua kubadilika.
Aya, sawa, tuachane na hayo. Mke wangu, kuna kitu nimefikiria nikaona nikushirikishe na naamini utanishauri kitu kizuri. Unajua kwa ukweni tangu nizaliwe mimi sijawahi kukaa ukweni. Na huwa najisikia vibaya sana kukaa ukweni kama mwanaume, na kwa mwanaume yote lijali akikaa ukweni lazima atakuwa anajisikia aibu. Ninavyomuona shemeji yangu Ruby anapita, mama anapita, mimi naenda kuoga. Kwa tamaduni zetu za Kitanzania inakuwa sio picha nzuri. Mimi nimevaa taulo naenda kuoga, mama ananiona, yani ni kupishana pishana hivi katika nyumba moja afu ukweni, naona kama sio picha nzuri. Kwa hiyo nikaona nikushauri mke wangu, ama nitoe mapendekezo yangu mke wangu, kama tutaridhiana nijaribu kwenda kukaa hata sehemu nyingine ambapo nitakuwa nakuja na kuona.
Usinifanye mimi sina akili. Unapozungumza kwenye begi kuna mtoto ambaye amefariki, hiyo hainiingia akilini. Ninachokijua mimi ni kwenye begi kuna milioni 400.
Aje, aje.
Na usishtuke. Ninachohitaji ni boksi langu. Otherwise nipate milioni 400, hilo boksi kaa nalo upige nalo picha. Nafikiri umenielewa.
We, milioni 400 wakati maiti mtoto kajikunja useme milioni 400. Wewe baba vipi wewe? Kwa nini umetumwa au vipi? Unakuja kwenye maisha yangu umetumwa au vipi? Mbona sikuelewi?
Ukiongea na mbuzi ama ukimpigia gitaa mbuzi ni unapoteza muda wako. Nakupa masaa 12. Nahitaji milioni 400 yangu. Boksi kaa nalo. Ndicho kitakachotokea.
Masaa 12. Wewe! Wewe baba! Mwaka wangu haki ya Mungu. Wewe
So namkumbuka yule rafiki yangu yule ambaye nilikuwa nakwambia nilikuwa nafanya naye kazi mjini. Yule nimemuomba na ameshanikubalia.
Mume wangu, hivi upo sawa kweli wewe? Hii nyumba yetu ni ndogo. Humu usiku unalala na watu wote hao unazungumza nao. Swala la kucomplain wewe kwenda bafuni kurudi kufanyaje? Kwani hapa tunakaa milele mume wangu? Sisi tulikuwa tunakaa na maisha yetu. Jua tumekuja hapa kwa matatizo tu. Haya swala unaloniambia wewe sasa hivi akisikia mama. Mama yako mko unamjua vizuri. Sasa hivi akasikia kwamba wewe unataka kutoka hapa kwenda kulala kwa majirani, kutoka hapa kwenda kulala kwa marafiki zako. Unafikiria yuko sawa kweli?
Mimi sioni tatizo hapo. Kiukweli kabisa mimi sioni tatizo kwa sababu kama kuja nitakuwa nakuja asubuhi mpaka jioni, muda wa kwenda kulala naondoka zangu.
Hebu wewe vaa viatu vyangu mimi. Natoka hapa naenda kwenu, nafika kule kwenu naanza kulala kwa mashoga, naanza kulala kwa marafiki zangu. Vipi familia ya watu wengine wanaowazunguka watanifikiriaje mimi au watakufikiriaje nyinyi familia yenu? Ndio hivyo unachotaka kufanya wewe. Sasa hivi utoke hapo kalale kwa marafiki zako, unafikiri majirani wote hapa sisi watatufikiriaje? Hicho kitu hakiko sawa. Mimi binafsi sijaafiki. Na usije ukasubutu kumwambia mamangu hivyo upumbavu, hata kuelewa. Kama una kitu kingine tuzungumze, kama huna mimi nipo ndani napumzika.
Hey, hey, Ace got the sauce, Knake. Chama mama mkwe mwanga we, Chawi mbaya namkemea kiraka na mama ye kiraka. Chama mama mkwe